46 wamepata ufadhili wa masomo kupitia mpango wa Equity Wings to Fly unaotekelezwa na benki ya Equity. Wanafunzi hao wametoka kwa familia zisizojiweza kutoka kaunti ya Bungoma. Kamishna wa kaunti hiyo Samuel Kimiti ametoa changamoto kwa wanafunzi watakaojiunga na shule za upili kumakinika shuleni na kujiepusha na masuala ya ngono na mimba za mapema. Kamishna huyo anawataka wanafunzi hao kutoa shime kwa ufadhili waliopata kwa kufanya vyema shuleni ili wenzao nao wafaidi ufadhili kama huo siku za usoni. Wengine waliozungumza katika hafla ya kutoa hundi za pesa katika shule ya wavulana ya upili ya Bungoma Baptist ni meneja wa mkoa wa Magharibi George Onyino ambaye amewataka watoto hao kufanya bidii ili waboreshe maisha yao ya siku za usoni. Zoezi kama hili la kuwasilisha hundi za Equity Wings to Fly limefanyika huko Kitui na Nandi.
Daughter of every big person in this country, no one will identify where you came from, who you are.
The scholarships will cater for tuition and boarding fees, books, uniform, and transport to and from school, as well as pocket money for the 4 years of secondary school. Furthermore, the scholars receive mentorship from outstanding role models from academia, public service, entrepreneurship, non-profit, and influential captains of the industry, of the various industries in this country.
You are not taken to school to burn the school. You are taken to the school so that you can read, become that doctor, come out and help other people, and leave the facilities intact so that your brothers and sisters who are coming after you get an issue, I mean area to take education. I hope hapa mkienda huko kwa shule hizo shule mtaenda, hamutaenda kushoma, hamutaenda kupiga walimu, hamutaenda kupiga wenzenu.